Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji wa Boss TV. Kama kawaida, unajua ukiniona na kuletea Hustle Bora, basi nami hujakosea. Maana TV yako Boss TV na make sure kwamba unatizama Hustle Bora. Na mimi leo tuko na vitu fulani amazing. Leo nataka nikuonyeshe kwamba uchongaji wa vinyago, jinsi kinyago kinavyoanza, kikiwa tokea bado ni mti mpaka ikamilike kiwe ni kinaitwa kinyago. So hizo ni baadhi ya story ambazo tunaenda kuongea na Douglas, lakini nataka nikushirikishe wewe ambao utakuwa unanitizama sasa hii, unaingia kwenye simu yako, unaandika, unanitafuta kwenye mitandao ya kijamii @BossTV, lakini pia ukitaka kupiga story na mimi Kaka Isa ama ukipenda Baharia, unanitafuta kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter ama Instagram @KakaIsa ili tuweze kupiga story zaidi. So muda wangu mimi nafikiri sasa itakuwa vizuri nikipiga aste aste nikielekea kwa Douglas ambako ndo maeneo yake ya kazi. Na leo kwa niko na maeneo ya Changamwe. Wale wakazi wa Changamwe nafikiri kufikia sasa watakuwa wanajua niko pande gani. So kama wewe utakuwa unanitizama sasa hii haujakosea, maana Hustle Bora iliko kwa ajili yako. Hustle Bora iko kwa kukujenga. So ni muda wako vizuri pia ukae ukitizama Hustle Bora. So acha tuende moja kwa moja mpaka kwa Douglas ambako mahali kwake kwa kazi, ataenda kutuonyesha jinsi ya kutengeneza vinyago ikiwa bado ni mti mpaka kikamilike iwe ni vinyago. Hizo ni vitu ambavyo utaenda kuvisoma. So ni wakati wako mzuri pia nikukumbushe kwamba unaweza ukaendelea kupiga story na mimi ama unaweza ukapiga story katika mitandao ya kijamii @KakaIsa ama face, ama @BossTV, Instagram, Twitter na Facebook. So ungana na mimi nikielekea kwa Douglas ili aweze kupata mengi zaidi kuyafahamu. Tuishie. Naam, kama ilivyokuahidi tutakuwa na Douglas, lakini kitu kitu kukumbusha ni kwamba hizi ni baadhi ya vitu ambavyo Douglas anafanya, ni vitu fulani ambavyo ukiviona, ukiangalia hivi pia utajua mwenyewe kwamba kazi inayofanyika hapa si ndogo. Lakini itakuwa vizuri pia tukimsikia kutoka kwa Douglas mwenyewe anasemaje kuhusiana na uchongaji wa vinyago. Mimi nimeona nikapenda na nikaona ni kwamba ni kitu kizuri tukija tukizungumzia, tukipiga story. Lakini pia ningependa kushirikisha wewe ambao utakuwa unanitizama sasa hivi kwamba unaweza kuongea na mimi katika mitandao ya kijamii @KakaIsa, lakini pia ukihitaji kuongea na mimi katika ile mitandao ya kijamii kama Boss TV, Facebook, Twitter na Instagram pia itakuwa vizuri. So sasa hii ni muda wako pia wewe uchukue simu yako, uingie kwenye mitandao ya kijamii @BossTV. Swali lolote, kitu chochote ambacho unataka kusema, kama ni pongezi pia kwa Douglas pia itakuwa vizuri. Na kama pia umependezewa pia na kitu kama hichi pia unaweza ukasema, hivyo ndio tutakuwa tunaendelea zaidi. So ni muda pia tumpatie Douglas nafasi atuelezee kulingana na biashara yake. Douglas, habari gani?
Nzuri, naendelea fresh.
Unaendeleaje? Nataka uangalie ile kamera, nikisema hustle unasema bora. Hustle, hustle.
Bora bora.
Uwe na kwa rahisi kama hivyo. Hata wewe pia uko hapo nyumbani, hata nikisema hustle unasema bora. So hivyo ndivyo inavyokuwa. Douglas, nataka kwa haraka haraka unielezee. Nimeona ulikuwa ukitengeneza hii inaitwaje mwanzo?
Hii inaitwa twiga hii.
Hii ni twiga. Hii kazi yako ulianza lini kwanza?
Kazi yangu nilianza miaka 90, miaka ya 90 ndio nimeanza hii kazi. Nimeanza hii kazi miaka ya 90, nikaanza hiyo kazi nikiwa hata sijaoa. Naendelea, nikaendelea mpaka nikaoa nikiwa kwenye hii kazi. Sasa kazi imenifaidisha sana. Nimesomesha watoto, nimelea watoto wangu, naendelea. Lakini sasa kufikia hii pandemic ilipoanza, ndio kazi yetu ilishuka, hakuna watalii.
Kabla tufikie hapo kwa hiyo nanio, nataka kidogo nikuulize kitu.
Ya,
Umesema ulianza miaka ya 90 kitambo, lakini kabla uamue kwamba mimi nafaa kufanya hii hustle ama kufanya hii kazi, ilikuwa ni kitu gani ambacho kiliamua kwa nini mimi nataka kufanya hii kazi?
ya. Mimi kwanza ni mtengenezaji wa vitu. Sasa nilimind kuanzia hii kazi, ilikuja si kuanzia mbali, nilianzia hapa hapa Mombasa. Nilikuwa nimekuja kuangalia kazi, katafuta kazi barua zikakosekana. Sasa nikaanza, nikaja hapa, nikaona vile wenzangu wanafanya na nikapendezwa na vile na ule mchezo wa kufanya hizi. Sasa nikaanza kufanya hii, mara nikajua shauri kufundishwa, unafundishwa na fundi mwenyewe.
Unafundishwa na fundi mwenyewe. Fundi anakufundisha hii kuchonga mpaka unaelewa na vile anachonga, anachongoa.
Kwa hivyo unamaanisha ni kitu yenye hukusomea, ni kitu yenye ulifundishwa.
Ni kitu nimefundishwa tu, si kusomea. Haya, baada ya hapo nikaendelea mpaka nikajua kuzichonga. Sasa hata nikawa na mafundi wangu wa kufundisha wakiinukia.
Sasa ilichukua muda gani kujua kutengeneza hivi vitu?
Hii unachukua kama miezi 2 kujua kutengeneza na kuunda kitu kama hiki.
Kwa
Unachukua kama miezi 2 hivi.
hivyo miezi 2 anakuambia una uwezo wa kujua kutengeneza hivi vitu. Miezi 2, imagine miezi 2 unaweza ukafanya kitu kikubwa namna hii. So sasa hii nataka nikwambie kwamba hii unaweza ukaniambiaje mtu akihitaji kutengeneza kitu kama hivi, anafaa kuwa na nini na nini? Kwanza vile vitu anafaa kuzingatia kwa kuhakikisha kwamba anatengeneza vitu kama hivi.
Mpaka kwanza uwe na material kama hii, mpaka uwe na tools kama hizi. Hizi ni tools. Unaona hii ni kubwa, ni ya kuondoa yale maganda. Ukitaka kundunga mashimo kama haya, unandunga na hii na hii. Kuna mashimo makubwa unaweza ndunga na hii, unaweza ndunga kama hapa hivi, unapita hiyo ninio. Ukitaka kundunga hii mandogo kama hii unawekelea. Unaona? Kazi inaenda namna hiyo.
Tunaona na
Vile vile nina zile za kuchongoa, unaziona?
zinaitwaje kwa jina?
Hizi zinaitwa, hii inaitwa file, na hii pia ni file ndogo, na hii ni kisu. Hizo ni za kuitengeneza, kuiweka masikio, macho, pia mkia unaweka na hizi.
Wow, ni kazi kubwa sana.
Kazi kubwa.
Tumeona kwamba tunatengeneza na mti.
Yeah.
Ni miti aina gani ambayo inahusika kutengeneza hii?
Huyu ni ambao kwa jina lingine unaitwa nimu. Ndio tunatengeneza hii saa hii.
So ukitengeneza na mti, uzuri wa mti kutengeneza hizi vitu ni nini?
Uzuri wa huu mti, ukikauka hauna madhara mengine yoyote. Ukitoka maji unakuwa namna hiyo mpaka maisha. Haupasuki wala hautoki nini wala nini. Unakuwa ni mtu mzuri, tunachonga na ndio tunategemea saa hii.
So mbali na kutengeneza hii twiga, kuna vitu vingine ambavyo unatengeneza kupitia huo mti.
Kuna vitu vingine kama njele kama hii, natengeneza kupitia huo mti. Pia vinyama mengine kama hivi, si unaona? Ukiunganisha hizo hivyo pia anakuwa ni decoration nyingine ya nguvu.
Mimi nimeona kuna kitu hapa nikasema itakuwa fresh nikikuuliza ili unielezee. Mimi sijaielewa ni ya nini. Japo inakuwa vizuri, hata najua hapo pia utakuwa ukiona umependezewa na vile iko, lakini mimi na kuna kitu nikiona hii, kuna kitu kama kuna picha fulani inanijia, lakini sitaki niseme mimi, nataka nielezee ye mwenyewe ni muundo wa aina gani na unamaanisha nini.
Huu ni muundo wa aina ya familia. Unatengeneza, unaona vile unaweza pika picha ya mtu na familia yake. Ni kama hivi nimeunda huu mnyama ni kwenye kigogo kimoja. Kwenye kigogo kimoja nikakitengeneza mpaka kikafikia kuwa design hiyo. Kuna baba, mama, mtoto mwingine, mtoto na watoto wadogo. Pia inakuwa namna hiyo.
Hii inakaa nzito sana nikilinganisha na hii. Hii labda imetengenezwa na nini?
Hii imetengenezwa na mawe. Kuna mawe inaitwa soft stone ambao ndio tunatengeneza hii nayo.
So mbali na kutengeneza hii, kuna kitu kingine ambacho unaweza kutumia kwa hilo jiwe kutengeneza kitu kingine kama nini?
Kuna vitu vingine tunatengeneza vya jiwe aina ya sanamu kama hii, lete hii. Kama wanyama kama hawa kwenye hii jiwe pia inatengeneza wanyama kama hawa, lakini huu ni wa nimu.
So kabla kabisa uamue kwamba hii ndio itakuwa hustle yako, Najua mwanzo ulikuwa lazima kuna kitu fulani ulikuwa unafanya kabla ifike wakati useme acha mimi niamue kutengeneza ama kuchongaji wa vinyago ndio hustle yangu. Ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa nafanya vibarua vya mijengo. Sasa rafiki mmoja wangu ndio ameniambia tuje huku, kama vile wewe umenitembelea ukaja ukapata ninachonga. Rafiki huyo akaja nikampata anachonga. Sasa nikamuuliza hii kazi yako inaweza chukua muda gani mtu kujua? Sasa ndio amenieleza miezi 2 utakuwa umejua na tutakuwa tunaishi pamoja hapa, ndio nikuonyeshe kila kitu. Mwalimu ni fundi mwenzako.
Ugumu wa hii kazi ni wapi sana hasa kwa mara ya kwanza ndio unaamua sasa kwamba hii ndio kitu nataka kufanya, alafu sasa mwalimu wako ndio amekwambia sasa tunaanza na kitu fulani. Kitu yako ya kwanza kabisa kutengeneza ilikuwa nini?
Kitu yangu ya kwanza kutengeneza ilikuweko ni giraffe, lakini kuna changamoto. Ukitengeneza hii ujue unatengeneza na vitu sharp kama hivi. Wakati wa kurusha hivi ukikata, una saa ingine unapita unajikata kwa kidole, kazi inasimama. Sasa nikaendelea hivyo kujifunza, shauri umejikata kidole, sasa mpaka upite siku moja au mbili bila kuendelea na ile kazi, shauri umeumia. Baada ya kupona unarudi kwenye ile kazi unaendelea pia. Ukiwa unajichunga sasa usikate.
Umeniambia kwamba hiyo ni baadhi ya changamoto ambazo umenitajia ukiwa kwenye hii kazi, lakini naamini kwamba kwenye hii kazi kuna changamoto nyingi sana, ikiwa moja wako ni ile ambayo umenielezea.
Kuna changamoto nyingi, hata kupata ile material, hata kupata hizi material pia ni changamoto. Shauri saa hii ni miti, alafu miti wakati imekatwa inaisha. Sasa tunaenda mbali kuyatafuta hiyo material. Saa hii tunatafuta material huko Kilifi, ndiko yanapatikana. Hii miti ni Kilifi. Hata tulikuweko tumepanda hapa industry, tukakata hii nyingine kama hii unaona imebaki hapa. Hivyo.
So tuseme kwa siku unaweza ukatengeneza nani vinyago vingapi?
Hizi naweza nikatengeneza kama mbili hivi, alafu nikasiweka macho vizuri.
Sasa kumaanisha hizo mbili ni kutokea ikiwa bado ni mti mpaka ikamilike.
Mpaka ni mti, kutoka mti mpaka sanamu.
Na unaonaje mapato ya hizi nani vinyago?
Mapato naridhika na mapato ninaopata hapa. Shauri kwa hizo mbili nimetengeneza naweza kupata 500. Si 500 pia nitakuwako nimekula, kama ni mtu wangu anakula pia kwenye ile pesa nimepata. Nikiuza hizi mbili kwa siku napata 500. Sasa nikibidiisha siku hiyo nitengeneze tatu napata 750. Sasa hiyo ndio biashara.
Hivi ishawahi kutokea siku moja ukatengeneza alafu labda bei hiyo siku ilikuwa riski, pengine Mungu haja kupangia ukaenda hivyo bila kuuza hata kimoja?
Hizo ni changamoto ambazo mtu anapata. Unaweza kutengeneza na niziweke hapa na zikose customer. Kwa hivyo saa zingine customer inaleta shida ya kupatikana. Ndio changamoto. Kama saa hii wazungu ndio tunategemea kwa kuuzia hizi, hawako, wameenda, hawako Mombasa, hawako huku. Sasa shida ni hiyo ya kupata ule mteja. Sasa hata nikipata watu wa kununua wapeleke nyumbani, lakini si rahisi kwa mtu kama sisi kununua upeleke nyumbani. Shauri unauliza hii gogo nitapeleka nyumbani ya nini? Lakini kwa mzungu inakuwa ni rahisi kununua apelekee mtu wake zawadi. Shauri hizi tunauza kama zawadi. Sio kitu unaweza kununua upelekee watoto. Ukipelekea mtoto leo inaharibiwa kesho. Sasa huwa namna hiyo.
Hizo ni baadhi ya story ambazo tunapiga na Douglas, ambazo story ambazo tunaenda tukiongelea na Douglas. Najua kwa njia moja ama nyingine amekuwa kukufundisha, najua amekuwa amekujenga kitu fulani, kwa kuwa unajua anaweza kutengeneza vitu kama hivi. Hizo ni baadhi ya vitu ambavyo amekuelezea, lakini story bado ni nyingi, lakini kufikia sasa acha kidogo tuende mapumziko mafupi, lakini tukirejea tutakuwa bado tunaenda kuongea naye zaidi, atakuwa anaenda kutuelezea. Unajua Ametutajia baadhi tu ya changamoto. Najua changamoto bado ni nyingi na bado ataenda kuelezea. So kwa wewe mtazamaji ambaye unaendelea kunitizama na kupatia na bado nakupatia nafasi uingie kwenye mitandao ya kijamii @BossTV, ama ukipenda pia katika Kaisa tutakuwa tunapiga stories zaidi. Nafikiri sasa kama utakuwa makini kuna vitu ambavyo umeenda kuvijua. So ule muda wako wa kuchukua daftari na bairo umefika ili uweze kwenda kupata kujua jinsi anavyoanza kutengeneza mpaka ikamilike. Najua tushaona tu baadhi ya vitu ambavyo ametengeza, ikiwa moja wao ni hii, lakini hii ni kama iko karibia kukamilika ama ni si iko karibu kukamilika.
Iko karibu kukamilika.
Yeah, so kitambo ifikie hapa ama mpaka ifikie hapa uone imefikia hivi mpaka ujue huu kwamba huu ni giraffe. Lazima kunaanzia mahala. Amesema ni mtu anatengeneza hii, lakini je, mtu ndio kaenda kiukata anaanzia wapi mpaka ifikie hapa? Hiyo itakuwa ni katika awamu ya pili ambayo tutarejea muda usio mrefu. So acha tuende mapumzikoni, tukirejea stories zitakuwa ni nyingi zaidi.